Senior Dave TV.
Hebu fanya hivi, toka na uende. Toka.
Toka.
No, hakuna kitu ya kuargue hapa.
Ah, ah, time yako
Hebu acha
Time yako
imeisha.
kunishika.
Toka.
iliisha.
Toka.
Time yako iliisha.
Jesus Christ.
Toka.
Hebu acha kunishika.
Sasa hii ni kutoka na kuenda, si
Hebu toka.
Wewe.
ndio? Hebu toka na uende.
Toka.
Wewe.
Toka.
Hakuna venye unaweza kuja.
Ah ah.
No.
Nakwambia, unaona hapa?
Hebu achana na babe.
Hakuna.
Huyu ni karau
Ah ah ah.
Hakuna,
atoke
Huyu ni babe.
hakuna,
Sasa
Hapa sitoki.
hakuna, hakuna.
mnamwambia aende
Ah ah.
Siwezi toka kwangu.
Atoke na aende.
Unasikia?
Toka na uende.
Huku sio kwake.
Dave, tusitaki kupigana na wao wanawake.
Mtu anakutaka kuchapania kwake.
Toka, toka.
No, kama hakujui alafu alafu
Tusitaki kupigana na hao wanawake, Dave.
Toka.
hakujui,
Tusitaki kupigana na hao wanawake.
Toka.
hakujui wewe ni nani?
Nitaua mtu hapa.
Pita.
Hakujui, anasema hakujui. Hebu toka na uende.
Pita.
Niende wapi?
Pita.
Enda kwenye umetoka.
Nitoke kwangu niende.
Eh,
Nitoke kwangu niende.
Huku ni kwako aje?
hapa ni kwako.
Huku ni kwangu.
Nitoke kwangu niende.
Huku ni kwangu.
Si kwako.
Kama ni kwako kungekuwa ni kwako.
Si kwako.
Ni nini
Unaona hapa?
Huyu ndio
Kutoka
yako huku?
mwenyewe.
hapa maybe mnimeze, sawa?
Mimi ndo mwenyewe. Nini?
Hey, hebu pita.
Mnimeze.
Hatukumezi. Hebu toka.
Nitawaua.
Toka.
Tuue. Kama unauana
Hey,
Dave, tusitaki
uana. Saa hii sio
hey, hebu toka.
kupigana.
kesho.
David.
Leo unatoka na uende.
Unaona hawa? Unaona hawa?
Nini?
Hawa. Hawa.
Unatoka na uende.
Unaona hawa?
Hebu toka.
Hawa David, wacha niwafanyie kitu hapa.
Hebu nini?
Eh? Hawa.
Hebu unatoka na aende. Hebu toka na uende.
David. Hawa.
Hebu toka.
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 Toka na uende.
simu hapa mwanza kusema nimefanya muue simu zetu.
Toka.
Hebu tuende.
Toka. Hebu toka.
Hebu toka.
Mwambie ama utoke uende.
Hakuna eh.
Toka.
Hebu toka.
Na wewe ni karau bro, unabebwa hivi na mwanamke hawa.
Hebu toka. Hebu toka.
Hawa.
Toka na uende.
Hawa.
Jesus Christ.
Hebu toka.
Hawa nitaua.
Tuue.
Toka.
Jesus.
David hawa nitaua.
Jesus.
Ua. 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 Ua lakini unaenda.
Bro, bro, usigonge ngumi man.
Hmm?
Unaenda.
Usigonge, wachana na wao.
Toka.
Wachana na wao bro. Ama tuende uache.
Toka uende. Hebu atoke.
Ah, hebu mwambie atoke.
Hebu atoke. Toka.
Toka.
David huko ndani.
Mlango iko wazi.
Toka.
Unataka kubeba nini upewe?
Unataka kubeba nini?
Unataka nini meza?
Eh?
Nataka watoto.
Hey, watoto gani?
Wagani?
Hapo unaona watoto? We, hapo unaona watoto bro?
Wagani? Hebu toka. Toka.
Unaona watoto hapa?
Mtu akiambiwa atoke, mtu anga anatoka kwa amani anaenda.
Eh, toka.
Toka. Sio kuargue.
Hebu toka.
Hebu toka.
Eh, toka.
Toka nje.
Unaona hapa? Toka. Maybe mnimeze.
Nje. Sasa unakaa kwa wenyewe ukifanya nini?
Ha. Toka.
Unasikia?
Kwa wenyewe ukifanya nini?
Hey.
Kwa wenyewe ukifanya nini?
We.
Hebu
Juu huku ni kwangu na yeye sitoki.
Wewe ndio unafaa kutoka, unasikia? Unasikia?
toka.
Sitoki.
Toka.
Na sitoki.
Wewe toka.
Toka.
Sitoki.
Toka ni solve problem yangu.
Sitoki.
Toka, toka.
Sitoki. Wewe ndo unatoka kwangu.
Nakwambia wewe utoke hapa.
Wewe ndo unatoka kwangu.
We.
Wewe ndo unatoka.
Huyu ndio bebe wangu. So,
Yeah.
Kai.
get out.
Eh.
Huyo ndiye bibi wako?
Eh.
My God.
Toka.
Jesus.
Toka. Anafanya nini? Hebu toka.
Mbona wasichana siku hizi mmeharibika hivi?
Toka, toka, toka.
Ametupata tuko tumekaa vizuri, tunaenjoy.
Aki.
Yeye anakuja
Toka.
Sasa ulikuwa unaenjoy nini?
kuharibu.
Hey.
Eh, si kuenjoy.
Na unamkuranga na nini?
Hey, kuna
Hey, sina tena mkulanga nacho. Na ina feel poa.
We.
Si wewe si wangu unatosheka?
We.
Na ni nini?
David.
Yeye anakujia nini?
David, let's go.
Yeye anakujia nini? Si tuko sawa.
This story.
Bro, hatuwezi enda.
Tuko sawa.
Eh.
Lazima tujue what is happening.
Si tuko sawa.
Mi naomba hata mketi hapa chini niweze kuwasikiza each and every one of you.
David.
Na yeye ni amekuja.
Niweze kusikia wewe part yako, nisikie part yako na niweze kusikia part yako. Ndio niweze kujua ni wapi kunaenda vibaya.
David, wacha nikwambie.
Eh? Sawa. Mimi nataka tu wewe keti hapa mister. Sit down here. Hata wewe sit down there. Hapa ni kuongea, mtu aongee ile kitu anajua na ile kitu hajui, sawa? Because I need to understand what the fuck man. What is happening, you guys?
Si tuko sawa.
Hey, tuko sawa.
Yeye ni amekuja kutusumbua hapa.
My God. Let me close the door. Niweze kusikia vile mnapanga. Oh my Jesus. Yes, my great fans, how are you? God is good all the time. And thank you very much for tuning in back again. Niko hapa kwa hii familia. Najaribu tu nione vile maneno itakuwa kwa sababu imenisisitiza mpaka nikaanza kusikia ni kama hakuendi venye nilikuwa natarajia. Yeah, because kama umeweza kuwatch part 1, I know you understand what had happened na we are trying our best tuweze kujaribu kutatua because letu inakuanga tu ni kutafuta peace manze. Hatufurahiangi mostly wakati watu wanapigana ama wakati watu wanarushiana maneno. Letu inakuanga after that tunajaribu tu kudo the reunion na ndio ukweli unakuja kujulikana kama kuna pahali ya kuendi vizuri, si ndio? Na without in wasting time, nataka nipe each and every one aweze kujitambua, aweze kusema jina yake na ndio tuweze kujua kama tutaweza kujua hata kama ni huyu kufukuzwa, wacha toke kwa hii nyumba kukiwa na maana. Kama ni huyu mwanaume, kama ni huyu ataenda, wacha aende huku akiwa na maana, si ni kweli? Lakini isikue watu watachukuliana visu, watu watauana, haita make sense, ni kweli? Let me start there. Sema jina yako.
Kwa majina naitwa Jennifer Mweni.
Hmm?
Jennifer Mweni.
Jennifer Mweni. Okay, na hiyo masi nimeona kwa simu yako ni nani? Ni yeye tu ama anatudanganya jina?
Jina anadanganya.
Anadanganya.
Naitwa Mercy Mweni.
Kwa nini unatudanganya jina madam?
Juu sitaki.
So unaitwa Mercy Mweni, okay.
Madam, sema jina yako.
Naitwa Mary.
Unaitwa Mary. Mary nani?
Yeah. Mary Wanjiru.
Mary Wanjiru.
Yeah.
Kutoka wapi?
Kutoka Nyandarua.
Umetoka Nyandarua County.
Yeah.
Okay. That's great, my people. Huyo anaitwa Mary. Mary, na wewe Mr. unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Mwangi.
Jos. Thank you. Mi nataka tu nipe mtu fursa dakika mbili mbili ajieleze kulingana na hii situation yenye nimepata hapa, ajieleze kwa nini mambo iko hivyo, kwa nini inakuwa like hamuelewani, kwa nini mambo inaenda namna hiyo, kwa nini unasema hujui huyu, kwa nini unasema wewe unajua huyu lakini hujui huyu, kwa nini wewe unasema unamjua. Nataka tu niwapee kila mtu 2 minute, 2 minute, 2 minute aweze kujieleza. Tuanze na wewe Mr.
Mimi Dave nilikupigia simu nikakwambia natoka job.
Yes.
Mimi nafanya job Kisumu. Mimi fanya kazi na kitengo ya RDO.
Radio.
Nafanya kazi pale Kisumu. This is my wife. Tuko na watoto wawili.
Watoto wataje, watabue.
Tuko na Adrian na tuko na Kevin. Sasa mimi nikakupigia simu juu Valentine singeweza kukuja kwa ajili ya kazi. That's why nimekupigia simu tukuje tumpige surprise. Hata tulikuja na yeye ukanipata kule chini kwa ile project yangu iko huko. Juu nilikuwa hata yeye ajui kuna project niko nayo.
Yes.
So that's why hata unapata hata maybe hizi story zote zinatokana na hiyo maneno. Unajua saa zingine mwanaume huwa unakanyanga kiasi. Sometimes sijai kosa kumtumia pesa juu hajailala njaa. Watoto nalipia mpaka school fees. But sometimes ananiambia nimtumie do, namwambia saizi sina, zenye nilikuwa nimekutumia umemaliza.
Director, nitolee maji kwa gari unipe.
So kila time unaona Anakuwa akiitisha itisha pesa na hopes tumeenda huko chini kuona ile project niko nayo, na hiyo si project ya pesa kidogo, na ni project inafaa unajisacrifice side zingine.
Nimeona. Ni kweli.
So mimi ile kidogo yenye nabakisha na mtu na hajaikosa pesa, unaona.
Yes.
Na unajua hii kazi yetu umetumwa huku, umetumwa kule. Kama last year nilikuwa huko West Pokot, nikatoka West Pokot nikaenda huko Kisumu.
So kazi yako ni ya kutembea sana.
So kazi yangu ni ya kutembea sana. So unaelewa hii kazi yetu, kila mahali umetumwa lazima uwajibike na uende.
Yes. Lazima uwajibike na uende.
Saa mimi nimekuja nikashtuka, hata ni kitu tu iliniambia wacha nipigie Dave twende tumsurprise, ndio sasa hii hata ingekuwa story ingine. Unaona? Tukakuja na wewe, nimekuja tupige ati my wife surprise, alafu nampata na mwanamke. Hiyo kitu inaniuma, inaniuma mbaya.
Inauma, inauma. Mara yako ya mwisho kutoka hapa ilikuwa lini?
Kutoka hapa last year,
So ni one year umekaa.
almost one year, but anaelewa ni hali ya kazi. Kama ni communication, tunapiga naye communication, ananipigia mpaka simu.
Kuongea mnaongea vizuri sana. Hakuna siku ushaipiga simu akakataa kuchukua.
Yeah.
Okay, madam, jieleze pati yako.
Huyu aliniacha
So unamjua?
namjua, lakini babe, aki sorry.
Sema.
Tulizaa na yeye watoto wawili na akaniwacha. Hakuna kitu alikuwa ananitumia, hizo zote ni za uongo. Hakuna message ya M-Pesa. Mi nimelea watoto peke yangu. Venye nilichoka nikawapeleka huko kwa shosho yao. Sasa mi sina mtu, sasa tuliachana ndio tukapatana na wewe. Kwa hivyo anadanganya hapa akisema kuna pesa alikuwa ananitumia na hakuna. Hakuna.
So wewe madam, wakati alienda akakataa kutuma pesa, you had to try another alternative means ya kupata kukaa hapa Kanairo, right?
Pesa.
That is not bad kama ulichoose hivyo. Let me hear from you, madam. How do you met this
Mimi tulipatana na yeye. Ile kitu ilinifurahisha kwake ni mrembo. Matiti ndio ilinifurahisha kwake, iko sawa. Na mimi nilikuwa nataka kwenda hiyo side juu sikuwa nataka kupata watoto. Mi tukiwa na yeye tuko sawa. Na alisema venye mi namfanyanga iko sawa. Ile kitu mi natumianga kumfurahisha.
Okay, kwani unatumianga nini? Unatumianga nini?
Naweza kutumia vitu mingi.
Kama nini?
Hata carrot, hata cucumber, nini borake sasa afeel ako sawa. Hata mkono, hata vidole, hata ulimi yangu iko sawa. Yesu anga anaridhika, si uko sawa? Yeye ako sawa.
So mpaka ulimi unatumianga?
Yeah.
How do you use it?
Kuna vyenye natumia.
Kiaje?
Yeye anaridhika. Yeah.
So ni kumaanisha wewe tangu ujijue umekuwa on that time.
Yeah, niko in that side. Na mimi niko sawa.
Na wakati mlipatana, mlipatana wapi?
Tulipatana tu ku Kanairo.
Kanairo wapi?
Kila mtu akiwa shughuli zake.
Okay, nataka tu uweze kutueleza kwa ile njia mlipatana nayo. Na vile mlipatana, what happened? Mlipatana wapi?
Tulipatana tu huku kwa barabara, kila mtu akiwa shughuli zake. Lakini sisi wenyewe tunajuananga.
Nani alichokoza mwingine?
Mi ndo nilimkatia. Na yeye akaingia box.
Ni nini ilifanya uone ni kama anahitaji mtu?
Nakwambia, unaona kwa hii nini yetu, kuangalia mtu hivi tu unajuanga. Yule ako sawa. Nikimkatia ataingia box. Yeah.
And what is the importance ya kukatia mtu ambaye mnafanana kimaumbile?
Mi first of all sitaki watoto. Yeah.
Na yeye wakati mlipatana na yeye alikwambia hataki nini? Since ako na watoto, ulikuwa unajua ako na watoto?
Yeah, aliniambia lakini
So ulikuwa unajua yeye ako na watoto?
Yeah.
So that's the main reason maybe hata ulimpenda. Kusikia waliachana. Alikwambia waliachana na bwanake ama alikwambia?
Aliniambia waliachana. Yeye hana mtu.
Is that true, madam? Kwa nini ukamwambia mliachana na bwanako?
Nilimpenda. Juu ya kunitesa.
Nani alikuwa anakutesa?
Huyu.
Alikuwa anakutesa kiaje? Nataka mnashare hii mic. Unaishika unaongea. Kwa nini ulitafuta mwanamke mwenzako?
Hakuwa ananipea mahitaji yote yako.
Mahitaji, kwani ulikuwa unahitaji nini hiyo alikuwa anakosa? Remember, you are just trying to justify yourself, right? So the best thing here is just to explain everything yenye ilikulead to this situation. Tafadhali. Because I might judge you wrongly, but maybe you are right. I need to understand you. Please. Sawa? Eka mic vizuri.
Kazi yake ilikuwa tu kwenda kwenda kwenda. Nikimwambia nimemiss, haizi kuja, niambia ako busy. Ako busy, ako busy. Ako busy hadi familia yake. Mimi nikaamua kutafuta mtu. Nikaona ako sawa. Tunaendelea pamoja.
Na huyu mumekaa naye for how long?
One year.
One year. So as soon as alitoka kwa hii nyumba, that day you decided to find another woman. Na tangu sasa huyu aende, ushaileta mwanaume kwa hii nyumba?
Huyu tu.
Mister, mwanamke amesema ulienda ukanyamaza, is that true?
Mi si kunyamaza, Dave. Kenya iko. Unaelewa hii kazi yetu venye inakuanga. Si kila time unakuanga ati uko free. Na ile time niko free, mi hujaribu sana mpaka kumpigia simu na tunaongea naye. Na hajai niambia ati yeye nimekuwa wewe tumeachana. Sasa mimi nimegeuka nimekuwa lesbian. Hajai niambia mambo kama hiyo. Juu angekuwa amenialert ameniambia mapema, mimi nishakuwa lesbian. Ningekuwa nimejua kenye nitafanya. But sasa nakuja napata mwanamke kwa nyumba wakiwa kwa kitanda.
Yes. Okay, madam, I want to ask you a question. Have you ever dated a man?
No.
Umekuwa tu ukichukua wasichana.
Yeah.
Umechukua ngapi tangu ujijue?
Like five.
Five of them.
Yeah.
Unaweza wataja majina?
No.
Madam, nikuulize, ni nini huyu alikuahidia yenye ilifanya usahau ndoa yako?
Kunionyesha mapenzi.
Mapenzi gani?
Love.
Hmm? Nataka muongee na sauti.
Kutimiza
Mimi nataka niweke hapa ndio msikike nyinyi wote.
na kutimiza mahitaji yangu.
Kutimiza mahitaji yako. Kama gani?
Kwa have sex.
Au umekuwa mki have sex na yeye? How? Si mtueleze kidogo, nifurahie kidogo at least niache kuboeka.
Kutumia cucumber.
Cucumber, how? How do you use it?
Tunavaa trust. Tunaingiliana.
Tueleze, tueleze, tueleze.
Tunatumia trust.
Madam, tueleze venye unafanyanga. Wewe ndiye mwanaume.
Eh, mi ndo boy. Eh, mi ndo mkura.
Unafanyanga aje? Kiaje?
Sina cucumber.
Cucumber mtafanya nini?
Sina mfuck nayo. Yeye anaridhika, anasikia akiwa sawa.
Na utajuaje ameridhika?
Sinajua ameridhika. Najua ako sawa. Yeah.
Okay. We. So umekaa naye for one year. Unafanya kazi wapi, madam?
Yeah. Mi nafanya kazi tu huko.
Badala utafute kijana uweke, unatafuta mama.
No, I can't. Afadhali huyo.
Mister, nimesikia umesema mnakuanga na watoto. Naomba tu niweze kuelewa. Hawa watoto ni wanani? Watoto walikuwa wanani?
Wake.
Yalikuwa baba mzazi. Najua mama ni yeye hujua. Watoto wako wapi?
Kwa shosho yao.
Kwa shosho yao ni wapi?
Huko.
Wapi?
Huko Kirinyaga.
Watoto wako Kirinyaga. Wewe unajua watoto wako wapi? Unaweza piga simu nyumbani tusikie kama wako.
Devi, acha nione kama naweza piga simu.
Piga simu, piga simu. Confirm.
Juu madhe hajanipigia kuniambia watoto wako nyumbani. So acha nimpigie simu nisikie.
Piga simu tu confirm.
Hello mama. Habari? Ah, niko salama, niko salama. Ah, labda wewe. Ah, ni kazi tu, hali ya kazi. Nilikuwa nimepigia Masi akaniambia watoto wako huko. Au mlikuwa nao December? Ah, sawa sawa. Ah, ameniambia wako na shosho yao, sasa nilikuwa dhania ni wako huko home. Maybe wako home kwao. Sawa, acha ni confirm. Ndio nataka kuongea nao. Asante mama. Haya. Nice day.
Umesema wako nyumbani kwenu ama kwao?
Kwa kwenu.
Watoto wako nyumbani wapi? Watoto wayuko nyumbani kwetu, Devi.
Is that true?
My mama hawezi nidanganya.
Madam, hebu tueleze watoto wako wapi please, tafadhali. Because hii mchezo mnamoyaka na hiyo sijui what is happening. You know I'm totally confused.
Watoto wako kwenu.
Devi. Devi, juu mimi sitaki mambo ya hasira saa hii.
Madam, watoto wako wapi?
Na mimi nimemalizana na yeye.
Aliniambia watoto walipeleka.
Waseme tu mahali watoto wangu wako. Hiyo tu.
Watoto wako kwenu.
Acha kucheza na akili yangu.
Nilipeleka kwetu nikaambiwa huko si kwao.
Acha kucheza na akili yangu.
Niwapeleke kwao.
So niliwapeleka kwenu.
Uliwapeleka kwangu mama yangu akawakula. Wacha kucheza na akili yangu wewe.
Wako kwenu. Hey.
Devi, ongea na huyu vizuri, akuelezee mahali watoto wangu wako niwaendee sahi.
Madam, watoto wako kwao?
Eh.
Si amepiga simu, hebu piga simu saa hii upigie mwenye ulipatia watoto.
Sipigi. Sipigi. Juu watoto niliachia mamake. Yeye anajua kwenye amepeleka watoto. Muulize vizuri.
Walikuwa na miaka ngapi, Mister?
First born ako na miaka 5, second born ako na miaka 3. Mimi hata nashtuka watoto wanafaa kuwa shule.
Kai, kwani kunaendanga aje mimi?
Devi, hebu nisaidie.
Where is the children? Si umuulize.
Mimi sijui watoto ulipeleka wapi.
Devi.
Si ni wewe uliniambia nipeleke.
Devi.
Si ndio?
Tukaenda
Apige simu kwa asikie watoto wako wapi.
Si nimesema upige simu.
Si amepiga.
Yeye apige aulize.
Si wewe umesema ati apige.
Eh, aulize.
Piga tena basi wasikie.
Huyu mamako ndio anajua mahali watoto wako. Akwambie vizuri.
Devi, fanya hivi. Shika upige ongea naye.
Mpe credit.
Si unaona amejua ukweli?
Mbona hachukui simu?
Juu anajua mahali watoto wako.
Mister, hebu mpigie na yako uone kama atachukua.
Kama babe unajua kwenye ulipeleka watoto wangu.
Mimi sijui, si wako kwa watoto. Apige simu kwa asikie ataambiwa aje. Watoto wako huko. Muulize, mwambie aulize.
Hata anauliza nini? Hakuwa anashughulika.
Madamu, najua mtafanya tufanye kitu hatutaki kufanya. Mmekuja mkakura, sasa ni kulinga, si ndio? Piga simu mister, tukonfirmie. Madam, unajua mimi ni mtetezi wa watoto. Do you know that?
Don't know.
Nipe simu yako. Nipe simu yako.
Iko huko.
Ndio.
Hello. Masi anasema watoto ati alileta huko home. Walikuwa huko Disemba. Acha kucheza na akili yangu Masi. Masi, watoto walikuwa home December.
Sasa hapo sijui alienda wapi.